Hello my good people, mambo vipi? Mko poa? Nawapenda sana wapendwa wangu. Mungu awabariki sana. Nawajali sana na nawathamini sana. Broiler wetu ndo hawa hapa. Wako wiki ya tatu sasa. Yeah. Wako wiki ya tatu na ikimpendeza Mungu next week pengine tutaanza kuwauza. Na wale wengine wakubwa tayari walishaisha kama ambavyo mnaona. Ni kujiwekea malengo tu. Hapa saizi tuko na hawa hapa. Tuna wale sasa wetu wale wa Go Away chicken wale. Yaani wawekea hapa figaro vizuri. Unaona? Hapa walishaisha. Broiler wetu hapa walishaisha. Mungu ametusaidia, tumeuza, tumemaliza. Lakini kama mnavyoona hapa ndo tunaendelea. Na hawa hapa ni wakubwa. Ni wakubwa kabisa. Unaweza ukaona wanaendelea vizuri. Kimpendeza Mungu next week basi inshallah tutaanza kuwauza. Ekaeka zimekuwa nyingi mno. Ekaeka zimekuwa nyingi mno kiasi kwamba tumetingwa kabisa. Unaweza kuwaona? Na wadogo kule wanaendelea vizuri na Trima Farm na Ami Mtoto. Tunaomba tu Mungu azidi kuwalinda na kuwatetea. Hapa ni Mungu ni mwema sana, hatuna kifo na hatutegemei kupata kifo. Hapa hatutegemei kupata kifo. Tunamwomba Mungu azidi kututetea. Mungu ni mwema sana. Kesho ikimpendeza Mungu tutapress order nyingine. Kesho ikimpendeza Mungu tutapress order nyingine ili wale wadogo wakishafika wiki mbili basi wengine tena waingie. Tunataka tufanye interview ya wiki mbili mbili. Tumefanikiwa na sasa tunataka tuendelee hivyo hivyo. Mungu atusaidie sana. So unavyoona hivi tunasema hakuna kifo, ni antibiotic vitamin, antibiotic vitamin. Wiki ya kwanza antibiotic na vitamin, wiki ya pili vitamin peke yake. Wiki ya tatu antibiotic na vitamin, wiki ya nne vitamin peke yake mpaka wanaingia sokoni. Unaona? Kwa hiyo wanakuwa wanaendelea vizuri sana. Hata ukiwasikiliza hapa unasikia wanapiga kelele lakini usikii kukoroma. Wakishikwa na mafua wanakoroma sana. Haya maji yao nimewawekea DCP kwa sababu sitaki ile biashara ya vifaranga kupooza. Wanaishiwa nguvu miguu, wanaanza kutambaa, unauguza majeruhi. Mimi sipendi stress sana kwenye kufuga. Yaani huwa sipendi stress kabisa kwenye kufuga. So nimeamua tu kuwawekea DCP ya kutosha. Kila ninapowekea maji basi wanapata na DCP. Kila ninapowekea maji basi wanapata na DCP. Kama ambavyo unaona mabroiler sasa hivi yanapooza sana. Sijui changamoto ni nini. Najua ni ukosefu wa madini ya calcium. Sasa sijui chakula cha kiwandani hakiko sawa, sijui wamepunguza kiwango au mimi chakula ninacholisha, maana mimi nalisha Backbone. Before nilikuwa nalisha Silverland. Na sikuwahi kupata changamoto kama hiyo kwa kweli. Sasa nilivyohamia kwenye chakula cha Backbone, kwa kweli nahisi chakula chao vitamin madini ya calcium kidogo yana upungufu fulani. Lakini haina shida. Ndio tutaenda nao na hizo DCP mpaka tufike. Ya maji ya mchele pia yanasaidia. Ukipata nafasi muosha mchele wako. Ya nilikuwa nasema ukiosha mchele wako hata kama utapata chombo hiki kimoja tu, njoo awekee, kila mmoja ataonja hayo maji. Usimwage maji ya mchele. Njoo awekee, wanywe, watapata ile huduma ya msingi ambayo inapatikana kutokana na maji hayo ya mchele. Unaona? Aina zote za kuhara maji ya mchele inakata. Inakata aina zote za kuhara, lakini pia inaongeza madini ya calcium, potassium, unaona? Lakini pia ina vitamini. Unaona bwana? Kwa hiyo usimwage maji ya mchele, wawekee tu. Hata kama wanapata chombo kimoja tu katika vyombo vyote hivi, wawekee tu. Unaweza kuwanyang'anya vyombo vyote ukaacha hicho kimoja ili kwamba wote washambulie hayo maji yaisha, alafu unawawekea maji mengine ya kawaida, kama ni ya vitamini, kama ni ya nini, unawawekea. Lakini lengo lako yale maji ya mchele wote wawe wameagusa, Hiyo itakusaidia sana. Kufuga tunafuga kwa malengo. Hatuishi na kuku, tunafuga ili tuweze kuuza, tupate biashara, sawa? Tunafuga kibiashara, tupate kuuza, tupate faida na faida ikafanye kazi ya maendeleo katika familia zetu. Kwa hiyo usiishi na kuku. Broiler usikae naye zaidi ya wiki 4. Yaani ikishafika wiki 4, wiki 3 mwanzoni huko, mwishoni huko, unaingia wiki ya 4, hakikisha unaanza kuwauza. Mpaka wanatimiza wiki 4, wanaenda ya 5, umeshamaliza biashara yako. Wakati huo huo umeshaingiza wengine. Fanya bandika bandua, tofautisha kwa wiki 2 au wiki 1 ili kwamba soko lisikusahau. Soko lisikusahau. Sawa ndugu zangu. Mimi nawapenda sana na ninawapenda sana. Ninawasihi sana msisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Nahitaji sana support yenu. Yaani nyinyi ni watu muhimu sana kwangu. Bila nyinyi mimi wala singekuwa hapa. Na ni kwa sababu ninawapenda sana na ninawathamini sana. Ninazidi kuwasihi muendelee kucomment, mtakuwa mmenisaidia sana na nina appreciate. Nina appreciate sana. Asanteni sana, comment zenu nasoma. Mnaonipenda sana nawashukuru, nawapenda pia. Mnaoshukuru kwa ajili ya mafanikio ya kuku na hakuna vifo, nawashukuruni pia. Ninasoma komenti zenu, ila tu siwezi kumjibu kila mmoja. Ya, siwezi kumjibu kila mmoja. Watu wanauliza magazeti unaweka unatoa baada ya muda gani? Kuna videos zinaeleza hapo. Ndio maana utakuta anaweka tu emoji za kucheka kwa sababu ninaona kwamba watu hawataki kuangalia videos. Wanataka tu wewe unawapa majibu ya mkato. Kama unauliza swali ambalo tayari nimeshalielezea video zake, siwezi kukujibu. Nitakuwekea tu emoji za kucheka hapo, utafute video hapo, uione, uisikilize ili ujue tunatoa magazeti baada ya muda gani. Ili ujue chini kabla ya kuweka magazeti tunatandika nini kwenye floor. Ya, usiwe mvivu ndugu yangu. Usiwe mvivu. Kama unataka kujifunza kitu basi ufanye bidii ya kukijua hicho kitu. Usiwe mvivu. Unataka utafuniwe kila kitu. Hapana. Wake up my dear, wake up my people. Wake up. Wake up tafadhali. Kama video nimeshaelezea na umeuliza swali lako, ukiona nimekuwekea emoji ya kucheka, maana yake hiyo video nimeshaielezea hapo pengine zaidi ya mara mbili tatu. Wewe nenda ka scroll down, tafuta hiyo video upate majibu yako. Sawa wapendwa wangu? Mimi nawapenda sana. Ikimpendeza Mungu, wiki ijayo tutaanza kuuza hawa kuku. Sawa bwana. I love you so much and I appreciate. Si mnaona wametulia? Haya, toka wewe. Toka, toka, pita hapo katikati. Wametulia, wamelala na tunawekea maji. Na hapa tumefika kuwazimia taa ili kwamba walale, wasituchezee kabisa. Tumekuja kuwazimia taa ili walale, walale ili waweze kukua.